Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari humu nchini Daniel Manduku amekamatwa na polisi kuhusiana na kashfa ya shilingi milioni 244 katika mamlaka hiyo. Afisa mmoja wa KPA Juma Fadhili pia amekamatwa. Wakati huo gavana Migori Okoth Obado na watoto wake wanne wanaokabiliwa na mashtaka ya ufisadi watasalia rumandi hadi siku ya Jumatatu. Mahakama iliamuru kuwa watano hao pamoja na washtakiwa wengine katika kesi hiyo waendelee kuzuiliwa na polisi hadi siku ya Jumatatu ambapo mahakama itatoa uamuzi wake kuhusiana na ombi la kutaka waachiliwe kwa dhamana. Obado anakabiliwa na kashfa ya kupokea shilingi milioni 73.4 kutoka kwa kampuni zilizokuwa zikifanya biashara na kaunti ya Migori katika muhula wake wa kwanza ofisini.
Doing the best in the circumstances, the earliest time that the court may be able to give its decision shall be on Monday, 31st of August at 11 a.m. The application to have the accused persons released before the court decides the application is presumptive and is rejected. It is ordered that they remain in custody in the meantime.